Masista wote pamoja na vijana wetu, wanafunzi wa utawa, kijana wetu wa Catholic Moshi Online TV na wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa kama tulivyo katika misa hii takatifu kwa ajili ya lengo moja kubwa, kumwomba Mungu Roho Mtakatifu aangaze mkutano mkuu wa masista wa kanda, lakini masista wa kanda ni mkutano wa kanda, ni mkutano wa shirika. Tupende tusipende, unaguza shirika lote na unaguza kanisa lote. Mkutano mkuu, aangaze mkutano mkuu wa namna hiyo. Ni kipindi kitakatifu sana, na ndiyo maana wakuu wa shirika wakiongozwa na huyo huyo Roho Mtakatifu wamepanga tufungue mkutano huu mkuu kwa ibada takatifu ya misa, na kwa namna ya pekee misa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho wa mwanga, ni roho wa mwanga. Aangaze, aangaze mkutano wote, ni wa kanda, lakini wakati huo huo ni wa shirika zima, wakati huo huo ni wa kanisa. Masista wote ni wa kanisa na wamebebwa na kanisa. Kwa hiyo tupende tusipende, wana mkutano huu unaguza huko kote, kuanzia kwenye kanda wanaoishi, lakini kanda yenye makandokando na international world, kanda yenye makandokando na kanisa na mahusiano ya msingi kabisa ya kanisa. Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu aangaze kuanzia tangu kipindi hiki, mkutano wote, aangaze kapitulasi wote katika mapito yao yote. Watapitia mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu aangaze, apeleke uvuvio wake. Uvuvio wake uangaze kama lile wingu lililokuwa linaangaza wale wana wa Israeli. Lile wingu, maana yake kwa maneno mengine ni Mungu alikuwa anatembea nao kila wakati ambapo lile wingu alikutoka, wana wa Israeli walishindwa. Lile wingu likishaondoka na lile sanduku la agano linatembea na lile wingu, walishinda daima. Ni hilo tunaloliomba katika kipindi hiki. Ni kipindi kitakatifu sana sana, ukikichukulia katika maana yake. Kitaguza maeneo mbalimbali, kitakuwa na mapito mbalimbali, lakini lengo lake ni kupata nguvu mpya, maono mapya. Litateremka, mkutano mkuu utateremka mpaka kwenye machimbuko ya shirika, kwenye machimbuko. Waangalie huko kama mambo yakoje, tukilinganisha sasa na kwenye machimbuko. Utateremka huko. Lakini unapoteremka huko na unapojifunza na unapofikia sasa mwafaka, neno la kimwafaka na la kuomba sasa liingie kwenye utendaji, tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu angaze. Hivyo ndugu zangu, tumekuja hapa kwa lengo hilo hasa. Mungu Roho Mtakatifu angaze mkutano huu tangu mwanzo mpaka mwisho. Uwe ni wa utulivu, uwe ni wa amani, uwe ni wa kusikilizana, uwe ni wa kufikia mwafaka mzuri wa pamoja, si kwa hasira, si nusu nusu, wa pamoja. Mwafaka. Mwafaka, tunaposema mwafaka maana yake yani karibu wote kuna consensus, yani wote tumekubaliana hapo. Sasa na huo mwafaka ukishakuwa ndio hivyo, ni wale kapitulants wanaowakilisha kanisa hapa, unaingia kwenye utendaji wa shirika. Hilo zoezi sio zoezi dogo, zoezi linalodai sana mwanga wa Roho Mtakatifu.
Katibu, Mama Dorothea amesema masomo ni yapi? Akaniambia amesema masomo ni ya leo. Nikasema, yaani mbona leo ni special tusichague masomo? Lakini nilipoingia kwenye masomo ya leo nikaona jinsi yanavyogusa mkutano huu, nimeshangaa. Na hapo ndipo sisi mapadi tunaambiwa tusichezecheze na haya masomo ambayo mama kanisa amepanga. Tukiwa na kabirthday tubadilishe masomo, tukiwa na kajubilei ka miaka 3 tubadilishe masomo. Ingia kwenye hayo masomo tu kwa imani, ukiwa unatafuta Mungu Roho Mtakatifu anasema nini hapo, utashangaa. Kwa sababu yani neno la Mungu ni sasa. Na alipoongoza wakuu wa kanisa wakaliweka leo, wanataka litawale mambo yote ya leo. Kwa hiyo nimeshangaa jinsi ambavyo masomo ya leo yanasema kwa undani juu ya huu mkutano. Mesikia Ezra yule mwandishi na pia kuhani alisoma kile kitabu. Kwanza mkutano wote ulikusanyika, mkutano wote ulikusanyika, wanaume na wanawake. Hapa hakuna shirika lote, lakini kuna kapitulas. Na kikanisa wanavyochaguliwa unakuta ni kama wamebeba shirika lote, lile rika lote liko, yani jumuiya yote iko, shirika lote liko. Unaweza kuta kuna wakule mwanzoni kabisa, wa katikati ambao wana upeo, ni watu ambao pia wana vipaji vya Mungu kutuongoza, wametoka kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo unakuta mkutano mkuu unavyopangwa ni kama ni shirika lote, kwa kweli limekutana, wamechukuliwa huko representatives, lakini wakati huo huo shirika, mkutano mkuu umebeba sura ya shirika. Utaiona sura ya shirika kabisa hapo kwenye maeneo yake mbalimbali utakuta hapo. Sasa ule mkutano wote, makutano yalikusanyika ya wanaume na wanawake, wakaketi. Ezra yule mwandishi na pia kuhani akasoma kitabu cha Torati tangu mapambazuko mpaka mchana, na wote wakasikiliza, wakafahamu yaliyosemwa. Hii ni vizuri sana. Yaani mkutano huu si mkutano wa kuangalia leo tu, unateremka kwenye machimbuko wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Utaenda kwenye machimbuko, waje waangalie practical life, waje waangalie tuliko, tunakwenda wapi. Hapo ndio maono sasa, wao wapate maono ya kanisa linavyokwenda, ulimwengu unavyokwenda na shirika linavyokwenda, ni mambo gani ambayo yanapaswa kuingizwa kwenye shirika na ni yapi ambayo yanapaswa kuongoza kama nyota, na asipokuwapo ni bure. Huu mkutano utasema kumbe kwa kweli Ezra alipokuwa anasoma kile kitabu tangu mwanzo asubuhi, tangu yale mapambazuko mpaka adhuhuri, yani watu walikuwa wanalia. Anawaambia, kwa nini mnalia? Hii ni siku takatifu. Sasa si Mwenyezi Mungu anawakumbusha jinsi mlivyokwenda mbali na yeye. Mkumbuke hapa sasa ni baada ya kutoka kwenye ule utumwa wa Babeli. Wamerudi sasa kule Yerusalemu kumeshabomolewa, yani wameshasahau sheria za Mungu, amri za Mungu, yale mapokeo ya wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa ndio hekalu linajengwa upya. Kwa hiyo hapo wako hapo ni undivided people, ni desperate people somehow. Kwa hiyo anaposoma kile kitabu cha Torati ni kama anawarudisha katika roho. Please come back. Huko sio kwenu. Hayo maisha mnayoishi sio ya kwenu. Machimbuko hayasemi hivyo, roho haisemi hivyo ya wana wa Israeli. Come up, come, come, come back to the center. Kwa hiyo wanalia. Naambia, kwa nini mnalia? Hii ni siku takatifu. Kwa sababu haya mambo yanayosomwa ni mambo matakatifu. Mwenyezi Mungu anataka kuwarudisha nyumbani. Kumbe Somo hili limebeba kabisa tabia ya mkutano mkuu kama huu. Utaangalia mambo mengi sana. So Ezra atatokea, Ezra wao atakuwa ni hayo maripoti kutoka huko na kule na kule na kule, yanawekwa mezani, yaangaliwe kwa jicho la Injili, kwa jicho la shirika, kwa jicho la roho ya shirika, kwa jicho la future, the future. Where are we going? What are the demands of the future church, of the future congregation? What are the demands? Sasa hapo ni kwa maana sana. Nimependa sana hilo somo. Yale makutano yaliyokutanika wote, wanaume na wanawake, kwa muda mrefu. Huu mkutano unadumu sana, tarehe 5 mpaka 20. Mtachoka hapa. Mtachoka hapa, mwe mnakunywa maji baridi, chukueni maji baridi huko kwenye mkutano, mukae huko mpaka mkutano muishe. Mukae huko. Na mtu anayelala kwenye mkutano huu, mkimwona analala mwagilia maji moto kwenye kweli, kwa sababu yani mko hapa kwa mambo makuu, mambo makuu. Na ninaomba bado mama mkuu na mama wakanda, mama wote, yani taarifa ziende kwa wote kuanzia tangu leo, tuwakumbushe tena na tena wawe katika sala. Shirika lote liwe katika sala. Na wale wapendwa wetu wa shirika tuwaombe wawe katika sala. Ni kipindi cha maana sana. Na pia tunaishi kwenye ulimwengu mgumu sana. Kanisa limeingia kwenye hali ngumu sana. Hatufanyi mkutano mkuu kwenye hali ambayo ni ya hivi. Kuna kazi kubwa sana. Lakini hatuogopi. Kwa sala na kwa mwanga wa Roho Mtakatifu tunaendelea kufanya mambo ya namna hii. Na sasa tukiwa tunafahamu hali ilivyo, tujiweke vizuri zaidi. Tumwombe Yesu atuangaze zaidi. Mungu Roho Mtakatifu atuangaze zaidi. Tuweke taratibu ambazo zitatusaidia yani kupambana na hali hii. Maana sisi tunatembea na Kristo jamani. Kristo hashindwi. Kristo hashindwi. Kristo ni mwanga. Kristo ni nguvu kuu. Tutapita pamoja na yeye. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kweli cha mnapoketi kila mtu afuate huu mkutano kwa niaba ya shirika lote. Kwa niaba ya shirika lote, kwa niaba ya mashirika lote mmeletwa hapa nyinyi kapitulasi. Kwa niaba ya kanisa. Kwa niaba ya kanisa mko hapa, mmeketi kwa niaba ya kanisa. Kwa hiyo sasa Ezra amefanya hayo. Sikilizeni jambo muhimu. Wote wakawa wanasikiliza. Baba Mtakatifu amesisitiza sana sinodi ya maaskofu itawaliwe na vipengele vinne. Kusikiliza, kipengele cha kwanza, tumsikilize Mungu Roho Mtakatifu anatuambia nini. Tumsikilize Mungu, tulisikilize kanisa, tusikilize wengine, tusikilize wengine, tusikilize wengine, alafu tusikilizane. Karama kubwa sana. Kwa hiyo nifurahi kuona kwamba hii jambo hili ni zito, lakini limetokea katika hili somo la leo. Wakawa wanasikiliza wote, alafu sikiliza akasema wakawa wamesikiliza, baada ya kusikiliza wakayafahamu yaliyosomwa, wakayafahamu. Sasa baada ya nyinyi kumsikiliza yote na kuyafahamu, kuna umuhimu wa sala na semina, shirika lote lifahamu hayo tunayotembea nayo, haya mapya. Lakini linaanzia na nyinyi kusikiliza, kusikilizana, nyinyi kapitulasi kufikia maamuzi, muyaelewe, muyafahamu. Mkishayafahamu sasa na wengine muwaalike sasa yafahamu kama ilivyo. Kwa hiyo somo la leo linatuambia mengi sana. Sipendi kuingia kwenye undani wa somo hilo kwa sababu nyinyi sio wanafunzi wa Biblia. Nyinyi muko katika kikao kikuu cha kanisa. Alafu katika Injili pia kuna neno zito. Neno zito kabisa ni kuhusu Yesu anapeleka tena wale 72 na anapeleka wawili wawili watanguliwe kule alipotaka kwenda yeye mwenyewe. Lakini anawaambia mavuno ni mengi, Mito sio mibaya. Namba tuseme mingi, mingi sio vizuri. Tuseme the number is promising. Namba ya watawa na wale wanaoingia inatupa matumaini. Ni very promising. Lakini hata hivyo ni mojawapo ya mambo ambayo yanapaswa kuketiliwa sana kwenye vikao kama hivi. Mambo ya mito, tunapomshukuru Mungu tuendelee kuweka mazingira vizuri. Nyinyi wenyewe mnafahamu masista walioko nje Ujerumani, Marekani huko, Marekani, Australia, yani mnafahamu jinsi kuna dryness huko, dryness. Kule Marekani parokia nyingi sasa hivi kwa kweli paroko ni wakina mama, mama ndiye paroko. Kwa hiyo anachukua gari kwenda kutafuta nini? Kutafuta padri wa maungamo na kuadhimisha Ekaristi Takatifu, na anageuza siborum nyingi, anaziacha kwa wiki moja, wiki mbili. It is not a welcoming situation at all. Kwa masista tena ndio hivyo. Alafu kwani nyinyi mnaenda mbali. Sijui kama mnafahamu sasa hivi ni paroko Ntirini. Paroko Ntirini. Nataka mjue kwamba kuna parokia Ntirini. Parokia Ntirini iko kule ni Machame kule juu kabisa. Kule juu kabisa. Sasa nimeona kwamba kwa kweli tunaiacha-acha, mapadri walikuwa nakaa huko, alafu kwa sababu ambazo hazieleweki. Kwa kweli hakuna kitu cha pekee kilichowafanya mapadri wahame, ni kwa sababu tu ya umbali labda, maana walikuwa wanakaa hapa kigambo gani? Shimoni. Kigambo ambacho walikuwa wanakaa hapa chini kipi? Kigango hiki hapa tumefanya parokia ya Yesu Kupaa Mbinguni. Kimashuku. Wakateremka Kimashuku. Lakini sasa Kimashuku wakawa ndio ambao wamepapenda zaidi. Mimi nikaona hapana. Yaani kule ni parokia ambayo Baba Askofu Spende alijenga mwenyewe na akawa anakaa kule, na kwa kweli ni mimi nalala kwenye chumba chake. Hata jana tulikuwa Ntirini, sio paroko. Paroko lazima utembelee maeneo yako. Nilikuwa Ntirini tangu Jumatatu. Nimekuja jana jioni kwa sababu ya siku ya leo, maana tulikuwa tumepanga mpaka kesho, tukaja kumbuka kwamba leo tuko hapa. Sasa kitu kilichonishangaza kule hakuna, sio kwamba tunakwenda pale parokiani tu, kwa sababu ya mazingira kule, the only one parish in the whole area. Ile eneo ni kubwa kama vikari yetu ya Rombo tu, lakini parokia moja tu na iko kule msituni kabisa. Nafikiri walimpa Baba Askofu kule msituni, yani kwa sababu ya sababu. Yani usituletee fujo huko katikati, kule juu kabisa. Lakini sasa kuzuri, watu wanaopenda baridi, utafikiri uko Ujerumani. Kuzuri. Bustani za kule ukizunguka jioni unasali rosari, na hilo ni msitu huko, huko chini huko na mto, unafurahi. Sasa yani tunapokwenda pale sio misa ya parokiani. Daima tunakwenda wapi? Tunakwenda kwenye jumuiya. Na wanafurahi sana, wanasema askofu anakuja kwenye jumuiya. This is good. Alafu na sisi askofu anaweza kuja kwenye jumuiya. Tunasikia maaskofu wanakwenda kwenye parokia tu. Sasa nikawaambia, yani oneni basi mlivyo wa maana, kwa sababu nyinyi ni ngome imara ya kanisa Katoliki katika eneo hili. Kule parokiani tunajua kwamba hamji, mmeshakuwa hivi hivi, tunawafuata huku. Kristo anasema nitafutieni kondoo wangu walipo. Sasa kilichonigusa kweli siku moja, yani tumeketi baada ya misa huwa tunakuwa na kipindi cha mazungumzano. Mazungumzano ni kusikia wanasema nini wao sasa baada ya wanasema kwamba waliachwa. Yani kwa sababu yani kuna ambao wako kutoka pale parokiani unaenda tena sana kama uingie Mengwe Parish, bado huko ni kwetu tu, lakini kuna jumuiya yetu, kuna jumuiya ya Katoliki ya watu kama 10. Sasa ndiko tunakwenda kwa misa, alafu baadaye tunakaa kwa mazungumzano. Yani kwa kweli mtoto mmoja akasema, tukamuuliza, wewe ungetaka kwenye, si tumeketi sasa, tumemaliza misa, tumeketi kama kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, wako watu wakina mama wachache na wakina baba wachache na watoto na wengine wa shule, wale wa shule ya karibu wanakuja wengi sana. Wewe unataka kuwa nani? Ni vidogo vya miaka 3, 4, 5. Mimi katoto ka kiume, mimi nataka kuwa sister.
Tukamuuliza yule wa kiume, utafikiri ni kama walikuwa wameambiwa, wewe Michael unataka kuwa nani? Akasema mimi nataka kuwa sister. Kale ka kiume kalisema mimi nataka kuwa sister. Tukakauliza kale ka kike, wewe unataka kuwa nani? Akasema nataka kuwa padri. Kumbe to come back to the point, kumbe hawajui masista. Kweli hakuna masista kule. Na limeanza nyumba ya masista kwa haraka sana kule. Hawajui masista. Ule ni ukanda mwingine kabisa, lakini ni jimbo letu. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya uhitaji bado tusiende sana mbali. Tusianze kufikiria kule Ufaransa kulivyoteremka na huko, yani kuna nchi ambazo zimeteremka sana. Hapa kwenye tuna university moja inaitwa ni nchi gani hapa? Kwa kweli inasikitisha. Yaani ukienda pale unaionea huruma ilivyoteremka. Sasa tunahitaji watawa sana sana, yaani tu waonekane hivi kama walivyo tu kwenye misa, waonekane hivi huko vijijini wanahudumia watu. Kwa hiyo swala la mito ni swala ambalo kwenye mikutano kama hivi linapaswa tena kuangaliwa sana. Tunapomshukuru Mungu mno, tunapomshukuru mno huyo Yesu anayeita, lakini bado tuliangalie sana, hasa tunavyopokea na tunavyolea katika uhalisia wake kwa upendo, kusindikiza hawa watoto, hawa vichipukizi waingie kwenye hali ya halisi hizo za utawa, na sasa waanze maisha ya umisioni. Kuna kazi pia lazima yafanyike vizuri. Kumbe sasa hapo nimepapenda sana kwamba tunapoanza mkutano mkuu kama huu, tunakutana na hilo agizo la Yesu, ombi la Yesu. Tunakumbushwa tusifikiri kwamba kwa kweli tuko vizuri hivi. Bado, bado kabisa. Hali ni bado kabisa. Na hizi alama za mapadri na watawa zikikosekana katika ulimwengu, kwa kweli ni mahangaiko tu, ni disaster tu. Yaani walipo kuna matumaini ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu, kuna matumaini ya kwenda mbele. Lakini ambapo hakuna mapadri, hakuna watawa, ni kama watu wanaona kwamba we are finished. Kweli, na ndio hivyo. Because if they don't have God, they don't have Jesus, what do you expect? Kwa hiyo hilo ni la kumshukuru Mungu, lakini pia tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe vizuri zaidi namna ya kupokea hiyo miito mitakatifu, namna ya kuilea kwa upendo kamili, namna ya kuielekeza katika utume ulioko mbele yetu, mbele yao, ili waweze kujiandaa vizuri. Kumbe basi, ndugu zangu wapendwa, kwa mkutano huu mkuu ninaomba tubaki hapo, tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote yaliyofanyika mpaka sasa. Tuendelee kumwomba mkutano huu uangazwe, utawaliwe na Mungu Roho Mtakatifu, uwe ni mkutano ambao utatembea katika hali ya utulivu, katika hali ya amani, na tuweze kutuletea matunda mema, matunda mema, matunda endelevu na matunda ambayo yatatupa matumaini, yatamwaga matumaini mapya katika shirika, katika kanisa, matunda ya Kipasaka, matunda ya Kipasaka, matumaini ya Kipasaka, Pasaka, matumaini ya Kipasaka yamejaa weupe, yamejaa nguvu, yamejaa msukumo mpya kwamba hatutashindwa, maana Kristo ameshashinda na sisi tutashinda. Matumaini ya Kipasaka. Tunasali kwamba mkutano huu ulete nguvu mpya katika shirika, katika kanisa. Mkutano huu ulete matumaini, matumaini mapya, matumaini ya Kipasaka ambayo yanatujaza ujasiri wa kwenda mbele kwamba tutashinda tu, maana sio sisi,